Kabisa mpenzi mtazamaji, kama unavyojua ili haya masaa tuseme dakika za kwanza ndani ya Dira Jamii waga tunafanya vitu amazing. Tunataka kurudisha watu waliokosana pale pamoja wapate kuelewana kwa mara nyingine. Nasi moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukawa tunaenda kusoma ujumbe wa jamaa fulani ambaye ametutumia hapa studioni, akatuelezea jinsi ilivyokuwa na jinsi inavyoenda ili kufanya vitu amazing upande kwake na kufanya vitu ambavyo vilikuwa haviendi vinaenda msege mnege upande kwake. Kama kawaida, ujumbe huu unapenda kumpatia bosi kile apate kututaarifu kulikoni na kunaendelea nini na kwa nini na wapi. Bosi, mara hiyo hiyo ujumbe ndio mimi nimetumia, hata sijasoma ujumbe, wewe mwenyewe usome upitie. Kwa mara ya kwanza toka nasikia ujumbe huo.
Ujumbe wenyewe unakwenda hivi: habari zenu huko studioni.
Salama sana.
Majina yangu ni Elias, nimefurahishwa na kipindi chenu sana.
Asante sana Elias.
Ningependa pia munisaidie kishauri na kijana mmoja ambaye anang'ang'ania mchumba wangu.
Hey.
Eish, eish, eish.
Elias, mchumba huyo asiwe huyo unayosema mwanadada huyo asiwe ni boss chick. Tafadhali.
Siwezi kuwa ni boss chick, siwezi kuwa ni boss chick manake.
Nimetahadharisha mapema. Nimetahadharisha mapema. Ehe.
Siwezi kuwa ni boss chick manake anasema nimeshalipa mahari.
Da.
Tafadhali mpigie na hii namba. Mimi sina ubaya naye, nataka tushauriane kama wanaume. Yaani washauriane na mwanaume mwingine ambaye amemwita mke.
Okay.
Mke to be.
Ehe, yaani wameshauriana kama washauriane kama wanaume, lakini hajatoa jina la yule jamaa mwingine, ametoa jina lake tu peke yake.
Kama wanaume.
Okay, kama kawaida mpenzi mtazamaji, waga tunapigia simu mwenye kuleta malalamishi ndani ya studio ili wapate kusameheana, wakapate kuja pamoja tena, wakapate kuzungumza kama wanaume kama alivyosema. Habari zenu huko studioni, majina yangu ni Elias, nimefurahishwa na kipindi, ningependa pia msaidie kushauriana na kijana mmoja ambaye anang'ang'ania mchumba wangu ambaye hata nimeshalipa mahari. Tafadhali mpigieni na hii namba. Mimi sina ubaya naye, nataka tu tushauriane kama wanaume. Asanteni. Hey, Elias anaonekana kuwa na busara.
Sana, maanake mwanaume kushauriana na mwanaume mwingine kwa sababu ya mke ambaye umemtolea mahari, unajua ni ngumu sana.
Ni ngumu sana, si rahisi. Boss Chick, acha tumtafute Elias. Acha tumtafute Elias tusikie Elias atasema nini upande wa kwake. Elias, umerequest tukutafute na tunakutafuta mara hiyo hiyo. Elias.
To copy this tune for free, dial 11.
Undugu na ukoo wetu niko na.
Hello, hello.
Hello bwana Elias.
Yes, yes.
Habari ya leo kakangu?
Nzuri sana ndugu yangu.
Ni salama sana. Tunakupigia simu kutoka Alshifa Online TV, kipindi kilicho ni Dira ya Jamii, tuko kwenye segment ya msamaha.
Naam, naam.
Tumeona ujumbe wako kaka hapa kwamba kuna jamaa fulani ananyemelea nyemelea mali yako pahali fulani.
Ni kweli kuna mjamaa, kuna hiyo namba nimewatumia. Sasa mimi mwenyewe nataka kuoa na nimeenda mahali nikalipa kabisa, nikamalizana kupanga kila kitu. Kidogo tu hivi nilete binti nyumbani. Sasa hivi tu nikienda kupitia kwa simu ya huyu mwanadada nimepata chumbe chumbe hapo zenye hazieleweki. Na wajua kama umeplani kuoa mtu si yule kuchezana naye, kuna vile utashuku, kuna vile pia utakuwa umetarajia kwamba atakuwa amefanya hivi na hivi.
Yeah, nimekuelewa.
Sasa kuangalia mimi mwenyewe nimeshaenda mpaka kwa wazazi. Tumepanga kila kitu, bado tu yo kuunganishwa tu.
Okay, nikuulize mwanadada yuko wapi na labda anaitwa nani?
Mwanadada sasa yuko Likoni.
Yuko Likoni. Na Elias unatoka maeneo gani bro?
Sorry?
Unatokea maeneo gani Elias?
Mimi natokea Kisauni.
Kisauni na Likoni. Du.
Walipatana wapi? Mlipatana wapi Elias?
Mlipatana wapi na mwanadada Elias?
Mali tulipatana usijali, lakini watu hupatana, wajua, watu hupatana.
Yeah, kabisa. Na huyu jamaa umetupatia namba yake anaitwa nani labda?
Jina simjui vizuri, lakini niliona kuna vile imesefiwa kwa hiyo simu yenye haikuniridhisha yani.
Okay.
Kwa hivyo nikiuliza Elias, eh?
Naam.
Huyu mchumba wako kwa hivyo amekusave wewe kama Elias, alafu mwingine ameseviwa Miamore.
Kuna vile mimi nimeseviwa Elias. Alafu vile mwingine kuna utu tufitu sijui tunaitwaje tu emoji hapo.
Tu emoji za mapenzi.
Na labda Elias ushamuongelesha mwanadada ukamuuliza inaenda vipi?
Bado sijamuongelesha. Wajua kwanza ni kufanya utafiti.
Okay.
Alafu ndo unarukia, usije ukarukia mambo kama uyaelewi.
Na mwanadada mwenyewe anaitwa kwa jina gani?
Yeye mwenyewe anaitwa Jane.
Anaitwa?
Anaitwa Jane.
Jane.
Jen, Jen.
Jane, Jane, yeah, Jane.
Okay, Jen. Sawa sawa. Wewe tegea hapo, tegea, usikate simu, acha tumtafute huyu jamaa.
Naam.
Ambaye aliseviwa kwa emoji fulani kwa simu ya mchumba wa mtu.
Yeah.
Tumsikie atasema nini.
Haya, nasubiri.
Boss Chick, wewe uliseviwa aje?
Mimi mchumba wangu alikuwa amenisave.
Alikuwa, kwa hiyo sasa hayuko.
Eh, hayuko.
Okay.
Tuliachana. Alikuwa amenisave Mi Amore.
Mi Amore. Na wewe ulikuwa umemsave nani?
Amore.
Amore.
Lakini unajua pia ni kuna mahali nimeona rafiki yangu, by the way, anapitia the same issue. Kumbe naona ni kitu mbaya kweli.
Ni kama huyu jamaa hapatikani ama ni nini, eh? Hello Joram. Jamaa.
Elias.
Elias, Joram tena. Wewe umeanza kunikanganya. Najaribu kumtafuta huyu jamaa. Hey, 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 hey. Acha tumtafute tena kama simu itakuwa inaenda.
Napatikana ama kama ameshajua
jamaa anaonekana jamaa si kama amejua anasepa. Lakini acha tutajaribu kumtafuta huyu jamaa ambaye anasave emoji, amesave emoji kwa simu ya mchumba wa mtu. Bwana Elias.
Mahari.
Naam, naam, naam.
Ulitoa mahari ya shilingi ngapi labda kwa mchumba wako na wazazi wake wakasema nini? Hey, huyu jamaa sasa. Boss Chick.
Amekimbia. Ndio nilikuwa
Hapa kutakuwa pagumu hapa. Ehe.
Nilikuwa nakwambia hapo mbeleni, by the way, niko na rafiki yangu, yani it's a life testimony.
Hello.
Hold on, hold on bro.
Tunamsubiri mwingine.
Hello.
Yes. Bwana Elias.
Naam.
Ngoja kidogo tu, hivyo hivyo tunaendelea kumtafuta huyu jamaa.
Haya bana, bana, nasubiri, nasubiri.
Haya, wewe tegea tu bro, tegea tu. Tukimkosa kabisa tutakwambia kwamba jamaa hapatikani kwa simu. Maana yake tunampigia ni kama namba iko busy, sijui kama anajua, sijui anategea kipindi, kama kukata simu anakata simu ama ni nini.
Ndio nakwambia kuna kisa by the way, niko na rafiki. It's a living testimony. Girlfriend wake amemsave tu jina lake. Alafu huyu mwingine wa mpango wa kando ameseviwa na makopakopa, emoji. Sasa huyu kijana siku moja ikawa imemuuma sana. Akaamua kumwelezea msichana, mpenzi, unajua kama mtu ni mzima, yani amekupenda vizuri bana. Yani anatulia. Mwenyewe akajibeba akaenda kumuuliza yule msichana, inakuwaje mimi umenisave hivi? Majina tu yangu na alafu huyu umemsave majina mengine tena, majina ya mapenzi kama kina Mi Amore, Lom. Siku hizi kuna hadi Lom, love of my life.
Hey.
Nakwambia majina, majina, Papa Desh.
Yaani hapa panakuwa pagumu, boss chick, eh? Hapa panakuwa pagumu sana.
Inakuwa pagumu manake wewe kama ni mpenzi wangu, kwa nini usinisave na sawa? Labda tumeagana tuseviane tu majina yetu ya kawaida. Lakini uende extra ahead na kusave watu wengine majina matamu. Why?
Acha tuzame kidogo, acha tuzame boss chick. Tukiendelea kumtafuta bwana, huyu bwana ambaye ameseviwa emoji kwa simu za watu na bibi za wenyewe. Acha sisi tuzame, tuendelee kumtafuta. Tukimpata tu tutakuwa tunakuja naye moja kwa moja hewani ili tupate kujua kulikoni na kwa nini inafanyika namna hiyo. Tuone kama itakuwa inafanyika, kwa nini inafanyika namna hiyo, manake hii ni ngumu. Alafu tunamtafuta jamaa, jamaa simu haiendi through, sijui ni shida iko wapi, sijui ni upande wa kwake ama ni nini.
Labda jamaa ashapata cold feet.
Lakini hapa naona kama simu Hello.
inaingia.
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Nakupigia simu kutoka Alshifa TV.
Ndio.
Kipindi kilicho hewani ni Dira ya Jamii, segment ya msamaha.
Ati wewe ni nani wewe?
Nakupigia simu bro kutoka Alshifa TV.
Oh, hii TV yenye na, oh, hii ya Coast Region.
Ehe, hiyo hiyo ya Coast Region.
Hii Alshifa TV?
Exactly bro, ni hiyo kabisa.
Oh, Mimi pia bwana ni shabiki wa Alshifa.
Okay. Vizuri sana bro, tumekutafuta kwa muda sana bro, lakini upatikani kwa simu, mara simu inakata, sijui shida ilikuwa iko wapi.
Nimeshinda zawadi.
Ah, bro tulia taratibu, kwani kuna mchezo ulicheza?
Oh, mimi ni shabiki wa Alshifa. Mimi ni shabiki kabisa muda mwingi sana.
Kwanza bro, hebu tuambie unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Julius.
Julius.
Ndio.
Julius, unapokea simu kama eneo gani bro?
Mimi niko Lunga Lunga.
Lunga Lunga.
Ndio.
Hey.
Lunga Lunga,
Lunga Lunga, Likoni, Kisauni. Asante sana. Bwana Julius, eh?
Ndio bwana.
Kuna ujumbe ambao umetufikia siku ya leo hapa studioni.
Ujumbe, zawadi.
Kuna ujumbe umefika bro, kwa mpole bro. Utajua ni ujumbe gani. Kuna zawadi, bonge bonge la zawadi lako hapo studioni.
Asante sana. Nipe brother.
Okay. Sasa kuna jamaa hapa anaenda kwa jina anaitwa Elias. Kwanza kabla nikujuze kuhusiana na Elias, eh? Labda nikuulize, unajua mwanadada anaitwa nani?
Jen.
Jen. Mwanadada ambaye anaitwa Jen kutoka maeneo ya Likoni.
Likoni.
Mpenzi wangu, kipenzi cha moyo wangu, nakipenda hicho kipenzi changu hicho.
Kwa hivyo Jen ni mpenzi wa moyo wako.
Kabisa kabisa kabisa.
Bro, hebu nikuulize, mahusiano yako wewe na Jen yamefikia wapi kwa sasa?
Huyu hata tuko karibu kufunga ndoa naye.
Mko karibu kufunga ndoa naye? Wa? Ushaitoa mahari bro?
Nishaenda kwao, nishatoa kajama, mambo mingi mingi.
Unajulikana kabisa. Na hajawahi kuambia chochote kabisa kuhusiana na mambo mengine labda?
Mambo gani kwa namaanisha wewe?
Nakuuliza tu yani bro, labda anasema kwamba yuko na jamaa fulani pahali, kitu kama hiyo.
Sasa wewe unaniambia nini wewe? Mke wangu akuwa na mrembo wangu akuwa na jamaa fulani, unamaanisha nini bwana?
Sikiza.
Wanipigia simu gani kwani?
Sasa bro,
unaweza kuwa mkali. Mambo ni hivi, Elias ambaye ni fiance wa Jane ametupigia simu hapa Alshifa TV, anataka muongee kama wanaume, uachane na mke wake.
Hebu nisikize, ni nani wewe unaongea naye kwanza huyu?
Bro, hapo kuna jamaa amekuja anasema kwamba
nani?
Jamaa anaenda kwa jina anaitwa Eliasi.
Ameenda wapi kufanya nini?
Ni fiance wa Jane.
Yeye ni mchumba wake Jane.
Jane mgani? Jane mrembo wangu nataka kuoa ama?
Jane yule mmoja unamzungumzia bro.
Wacheni zenu bwana.
Sasa tufanye hivi.
Ati nini sasa nyinyi?
Elias ndo huyu hapo, ongea naye bro.
Elias ndo nani hiyo? Elias nini?
Ongea na Elias, yuko naye anakusikia bro. Muongeleshe Elias.
Mko naye hapo nani wewe?
Yeye anakusikiza kusai bro. Ongea naye.
Hello.
Aha.
Habari yako?
Yangu ndifanyaje hiyo?
Ndo nakuuliza habari yako. Salamu mtu ujibu.
Niko salama na wewe?
Mimi niko mzima pia. Mimi naitwa Elias. Sijui kama wanitambua mimi.
Sasa bwana, niambie ile kitu unanipigia kuniambia. Bwana, mambo ya Elias mimi nitakutambua kufanya nini sasa?
Haya basi. Kuna haja ya kugombana sana. Mimi nimekupigia kwa sababu moja. Wajua mtu anaitwa Jane?
Si mke wangu huyo, nimeenda kuoa.
Mke wako?
Nataka kumuoa huyo.
Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini?
Sasa unaniuliza maswali, wewe ni nani wewe?
Mimi nakwambia mimi naitwa Elias.
Elias ndio nani?
Nimekuuliza kama wajua mtu anaitwa Jane. Kwa
Elias ndio nani huyo? Elias wewe ndio nani kwa Jane?
Mimi Jane ni mke wangu mtarajiwa.
Wewe kichwa chako ni nzuri wewe.
Matusi tena yametoka wapi ndugu yangu? Angalia.
Sasa wewe ukiniambia mrembo wangu unataka kuoa, unaniambia wewe ni mrembo wako kuoa. Wewe kichwa chako ni nzuri.
Angalia, angalia.
Kwani umeona kama nimefunga macho?
Ndo nakwambia hivi. Hakuna haja ya hasira. Mimi nimekupigia ndio tuweze kushauriana kama wanaume tupate suluhisho kwa jambo kama hili.
Unishauri kuhusu mke wangu?
Mke wako ndio nimekuuliza tangu lini, mlioana lini?
Wewe unataka kunichunguza mimi na mke wangu vile tunafanya?
Si kukuchunguza. Hiyo ni kitu ambayo ni lazima tupate suluhisho, kwa sababu pia mimi kwa upande wangu nimeenda mpaka kwa kina Jane, tumezungumza na wazazi, nimelipa mahari, so kitu imebaki tu ni moja. Imebaki ni moja tu, ile tu kufunganishwa ndoa. Sasa Ndio nimeangalia nikapata kumbe wewe pia wanyemelea hapo hapo.
Ulijuaje wewe?
Watu hujua.
Julius.
Watu hujua, watu hujua.
Badala ya kupoteza muda.
Usijali vile nilijua, lakini
Elias.
Wewe bro.
nakwambia nimesha.
Kwa hivyo unanipigia simu kuniambia unaniibia, si ndio?
Julius.
Naam.
Elias, naomba niwaambie kitu kimoja, maanake tukiendelea hivi naona tutapoteza muda. Sababu ya kupiga simu Julius.
Mjinga huyo. Wako studio hapo, studio yenu iko wapi nikuje? Ni iko Mombasa wapi?
Angalia.
Bwana Julius.
Angalia.
Iko wapi?
Hasira kidogo.
Bwana Julius.
Iko wapi hiyo TVN?
Sikiza, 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 sikiza mwanzo.
Julius.
TVN iko wapi hiyo TVN?
Elias, Elias.
Angalia, angalia mjamba.
Elias.
Mimi sijafunga macho, wewe niambie ni TVN iko wapi nikuje?
Julius. Julius, Bwana Julius.
Angalia.
Umenipigia simu gani mtu ananiongelesha kuhusu
Bwana Julius, nakuongelesha bro.
Sasa nakuuliza.
Punguza hasira Julius.
Tito.
Yeah. Bwana Julius.
Wasikiaje mtu kama huyu? Sasa utamfanyaje huyu?
Sawa Elias, wacha
Hebu Elias, ngoja nataka niongelee, nataka nizungumze na Julius.
Habari gani?
Mzuri.
Mzuri.
Habari gani sasa? Hii maneno nasikia Elias, hii kijana yangu imeleta mahari huku nyumbani na niko na yeye huku, kijana yangu inazungumziwa huku. Sasa hii mtu ambaye inazungumza huku ni kitu gani hapa inaendelea? Sasa hii sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Maanake hii nani inaitwa Elias? Elias ni hii kijana yangu ambaye imeleta
Mzee wangu kwa mpole.
Wewe.
Ngoja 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 mzee wangu, kwa mpole, nataka kujua.
Mimi wewe nazungumza wapi? Ujue mimi nimepewa simu, huyu kijana Elias amekuja huku nyumbani ametoa mahari, anaambia oh huku oh.
Nataka nikuulize swali mzee.
Mtu.
Wewe ndo babake Julius.
Ama Elias?
Mimi Elias. Sasa ujue sisi
Okay, kama ni mzazi wake Julius, eh?
Mimi sasa mimi ndiye baba ya msichana.
Wewe ndo baba ya msichana mwenyewe.
Sasa Elias amekuja huku nyumbani.
Inamaanisha mzee, maadili yako ni tofauti. Unapeana vipi maadili yako kwa mtoto wako mzee? Maanake mtoto wako kwa sasa anachanganya vijana wa wenyewe, inasemekana huyu ametoa mahari, huyu ametoa mahari. Mzee, ulipokea mahari ya mara ngapi ya mtoto wako?
Sasa hii kijana nyingine ambayo inasemekana inasema kwamba ati Jane mtoto yangu ati ni bibi yake. Sijawahi kuona, mimi najua Elias ndiye mtu ambaye ataoa Jane, manake Elias amekuja nyumbani na ameleta mahari.
Asante mzee. Sasa mwenye anapigania ni Julius.
Nyingine huko mimi sijui.
Cha kufanya ni hivi mzee, ambia Julius asifate mtoto wa wenyewe, manake Julius
Nishagundua hao watu ni wakora wanaongea hapo. Baba ya mke wangu huyo
Sasa wewe nakujua wewe ushawahi kufika hata huku nyumbani umeleta mahari huku.
Aya, itabidi
Hey.
Mimi kwa kina
Julius umeomba msamaha manake
Bwana Julius, Bwana Elias.
Wewe ni mkora.
Elias.
Huyo anaenda amekusanya
Bro, kwa hii situation jinsi ilivyo.
Yule ilo wangu aongee namna hiyo.
Sasa
Ni mkora ule. Nishamgundua yule.
Sasa hapo mahali nazungumza sijui ni wapi, lakini hii maneno ya kuchezea msichana yangu, najua Jeni yangu iko na Elias.
Elias.
Wewe si yule, si babake mke wangu mimi. Wewe ni mkora tu, umeokota hapo njiani na
Julius, uombe msamaha.
Sasa Elias.
Sasa huyu kijana anazungumza huku ni nani huyu? Ni laani sasa hivi.
Julius.
Wewe endelea kulaani, hakuna kitu hapo, si ndio wewe umeokotana wakora huko, nishajua ni wakora huko.
Wewe kuanzia leo na kwenda utawahi kuona mazuri katika maisha yako.
Hey.
Nimetema mate.
Isifike huko sasa.
Mzee wangu kwenye umefikia sasa ni kubaya huko.
Mazuri nishaona kitambo. Wewe ni mkora, umeokotana na wakora wengine hapo.
Na wewe Elias, Elias, hii ni nini hii sasa hapa?
Mimi
Jeni kwa wapi? Jeni kwa wapi sasa?
Niko naye.
Wewe hii Jeni uko na yeye, wewe Elias, Jeni uko na yeye?
Hebu kidogo nataka tuelewane tumalize mchezo.
Mama Jeni, Mama Jeni, hebu kuja hapa usikie maneno.
Mzee. Sasa itabidi imekuwa ni ya familia sasa.
Mama Jeni uko wapi? Ameenda kufunga nini ng'ombe?
Bwana Elias,
Hii maneno
nataka nikwambie hivi mzee wangu.
Sasa wakora hapo wawili wakora
Wewe ndo baba wa Jen, eh?
Hakuna.
Sasa itabidi ukelishe mtoto wako chini, achague kati ya Elias na Julius anatoka na nani.
Achague nani
Huyo ni mkora, ameenda amenunulia huko huko akanaongea ongea huko.
Sasa hii maneno haitaisha leo. Hii maneno acha tupate Jane akuje azungumuze. Hii maneno sijui inaitwa msamaha, sijui ni msamaha kitu gani.
Ya, yapo.
Mimi hakuna mtu nimesemea. Nitaita msichana yangu kama ni kesho ikuje izungumze.
We, itabidi mkae muongee.
Itabidi mkae chini muongee ili muelewane. Lakini mzee, cha kufanya ita mtoto wako.
Lakini hii kijana iko huko.
Hey.
We jamani, hawa leo mpaka ameleta mzee kidogo alete bibi
Kumaanisha bosi hapa, kumaanisha kwamba huyu Elias alikuwa yuko kwa wazazi wake Jane.
Jane ako na
Ameenda kwa wazazi wake Jane kupeleka malalamishi kwamba mtoto wenu yuko na ABCD.
Ananicheza. Na unaona pia kuna wao wazazi wa Jane pia wanamjua Elias, hawamjui Julius.
Hawamjui Julius.
Kwa hivyo Julius huyu na Jane kuna mchezo wamecheza.
Bana, popote ulipo, kama Julius unategea kipindi bana, tunakuomba sana kwa thadima yako kwamba bana, kwa heshima yako kutoka ule upande wa Lungalunga bana, achana na bibi ya wenyewe, maana kama tulivyosikia kwamba hata wazazi wake Jane wanamfahamu Elias wala si Julius. Kwa hivyo bro, Unafika pale unataka kulaaniwa bro, hiyo ni hatari bro.
Anataka kulaaniwa. Sana.
Cha kufanya bro, fanya hivi, wewe tafuta bibi uoe, maana bibi ni wengi. Bosi kwa wakati wote anasema samaki baharini ni wengi.
Na hata Julius wengine huko nje, wachane na bibi wa wenyewe, ni sumu.
Kabisa.